Siku ya leo tumeweza kutembelea tarafa ya Kipembawe kwa ajili ya kujionea maendeleo ya ukamilishaji wa vyumba vya madarasa ambavyo vilikuwa vimepungua katika shule chache. Lakini tumeweza kutembelea takribani shule kama tano na shule zote sasa hivi zimeenda vizuri, na tunatarajia kufika mwishoni mwa mwezi huu wa Januari vyumba vitakuwa vimekamilika kwa lengo kuona kwamba watoto hawatachelewa sana kuja kujiunga na wenzao katika kuona wanaanza elimu yao ya sekondari. Kwa hiyo hapa tulipo ni Isangawana Sekondari, na hapa palikuwa na upungufu wa vyumba vitatu, lakini kama tulivyoweza kuona vyumba vimefikia hatua nzuri, na kamati ya ujenzi ikiongozwa na waheshimiwa madiwani ambao wanahusika katika eneo hili, wote wameweza kuahidi kwamba kufika tarehe 30 vyumba vitakuwa vimekamilika. Kwa hiyo sasa hivi mchakato ambao umebaki ni kuona kwamba kwa sababu tumeweza kuongeza vyumba, tuweze kuongeza pia na madawati ili watoto waweze kukaa vizuri kupokea ambayo wanaenda kufundishwa. Lakini vile vile changamoto kidogo ni mwamko hafifu kutoka kwa wazazi kuleta watoto shuleni. Watoto ni wachache ambao wameripoti, lakini watoto wengi walifaulu na wamechaguliwa kuja kujiunga katika sekondari hii. Kwa hiyo napenda tu kutoa wito kwa wanachunya wote, lakini kwa hususan eneo hili la Isangawana, eneo la Lualaje mpaka Kambi Katoto, watoto wote ambao waliteuliwa kuja hapa basi wahakikishe wanafika mapema. Kwa sasa hivi serikali tunasimamia watoto wote walioweza kufaulu wafike shuleni. Na kwa sasa hivi tumetoa muda tu kwa kuona kwamba watu wanakuja kwa hiari yao. Lakini tutakapoona kwamba watoto wanaendelea kuchelewa, sheria zitafuata mkondo wake. Viongozi wa vijiji tayari tumeagiza wataendelea kuwafuatilia na kuhimiza ili kuona kwamba watoto wote wanakuja shuleni, kwa sababu mazingira tayari wameshaandaliwa mazuri, madarasa ya kujifunzia yanakwenda kukamilika hivi punde. Lakini pia napenda kutoa wito kwa wazazi, tuache kuozesha watoto katika umri mdogo, kwa sababu tumeweza kufuatilia na kujifunza kwa nini watoto wanachelewa kuja kuripoti. Wengine tayari wazazi wao wanawaandaa kwenda kuolewa, lakini wazazi wengine wanawachukua watoto wanawapeleka mashambani. Kwa hiyo tunaomba kutoa wito kwa wazazi wote wa wilaya ya Chunya kuhakikisha kwamba watoto wanakuja shuleni, na wazazi tusaidiane kuona kwamba tunaambizana, tunaelimishana. Mtoto wako ni mtoto wa mwenzio, na mtoto wa mwenzio mchukulie kuwa ni mtoto wako, kwa sababu maisha ya kesho hakuna anayejua. Huyu leo ukiweza kumsaidia ataweza na wewe pia kukusaidia kesho utakapozeeka. Lakini vile vile napenda kutoa wito zaidi kwa walimu, waendelee kutoa elimu kwa kushirikiana na maafisa elimu kata, kuona kwamba elimu inapitishwa katika makazi huko, watoto wote waweze kuja shuleni.
Kwa jina naitwa Hebel Kibona, afisa elimu sekondari wilaya Chunya. Nashukuru ziara yetu imefanikiwa vizuri. Lengo la ziara yetu ilikuwa ni kufuatilia ujenzi wa madarasa 6 ambayo yalikuwa na upungufu kwa wanafunzi 641 katika wilaya yetu ya Chunya. Tumekuta hali ya ujenzi inaendelea vizuri na kufikia tarehe 30 mwishoni mwa mwezi huu Januari, tumeahidiwa kwamba ujenzi utakuwa umekamilika na sisi tumejionea hali ni nzuri.
Kwa majina naitwa Cuthbert George Mwinuka. Kwa leo namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Ziara ya leo ilikuwa ni kuhimiza ujenzi wa majengo ya sekondari, hasa vyumba 6 ambavyo nilikuwa na uhaba navyo, ambao wanafunzi inabidi waanze kusoma. Hadi sasa vyumba vyote viko hatua mbalimbali, vingine kwenye upauaji, vingine viko hatua ya kumaliza lenta. Mpaka sasa tumeweka juhudi ambayo tutafanya tarehe 30 tukamilishe vyumba hivyo, na sasa wananchi hawa au kila shule imepata mgao wa mabati na saruji ambavyo jumla tumetumia shilingi milioni 17,500,000, na tunatarajia kwamba fedha hizi zisimamiwe ndani ya wiki 2 ili ziweze kuleta matokeo chanya na wanafunzi wote waingie madarasani.
Katika usimamizi, serikali za vijiji zimeandaa kamati ambazo zinasimamia shughuli ya ujenzi, lakini wakiongozwa na watendaji wa kata na waheshimiwa madiwani wa kata husika. Mhandisi wa ujenzi anapita kukagua viwango vya ujenzi ambavyo shule hizi ziweze kujengwa kwa standard ambazo zinatakiwa ili tuweze kuokoa fedha na tuweze kupata thamani ya fedha tulizoziwekeza.